Harmonize amezidi kujitapa kwamba mwaka huu ni wake kufuatia maangamizi na maandalizi yanayoandaa kupitia katika albamu yake na albamu ya vijana wake Killy na Cheed, Angela pamoja na Ibra. Akijitapa kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, hasa katika Insta story, Harmonize ameweka ujumbe akisema mwaka huu ni wangu, kisha akiweka vialama vya kushukuru ama viemoji vya kushukuru vya kukumbatia mikono hivi, akimaanisha kwamba mwaka huu kila kitu ambacho amekiandaa kitamwendea vizuri. Lakini hakuishia hapo, ameandika pia katika ukurasa wake huo wa Insta story kwamba Kid album done, Cheed album done, Angela album done. Sasa mie high school si itachelewa, akiweka viemoji vya kulia hapo. Chinga kaambiwe atie mawe matatu ya moto kwanza, ila album kashakamilisha. Akiandika hivyo Harmonize kupitia katika ukurasa wake wa Insta story mapema hii leo. Ikumbukwe Harmonize yuko Lagos, Nigeria kwa ajili ya maandalizi ya albamu yake ya High School ambao mwenyewe anasema itatoka mwaka huu. Lakini wakati huo huo amejitapa kwamba nyimbo ambayo amerekodi siku ya jana ni mkali mpaka yeye mwenyewe anajiogopa. Harmonize amesema the song I recorded last night hadi najiogopa, akiandika hivyo. Kama nilivyokuambia, Harmonize yuko Lagos akiendelea na ziara yake, lakini katika ziara yake hiyo akiendelea na maandalizi ya albamu yake, lakini katika maandalizi hayo pia amepata nafasi ya kutembea ama katika klabu mbalimbali, na amesema kitu ambayo kinamsikitisha kwamba klabu za huko Nigeria hazipigwi kwa asilimia kubwa sana muziki kutoka hapa nchini. Anasema kwamba nyimbo ambao wanaisikia huko ni nyimbo chache, ikiwemo nyimbo yake Anajikosha, lakini pia kuna nyimbo ambayo ameshirikishwa Zuchu na msanii Olakile, ambayo nyimbo hiyo inapigwa nusu, yani maana kwamba inapigwa verse ya Olakile lakini verse ya Zuchu haipigwi, kwa maana kwamba wanapiga zaidi nyimbo za wasanii wao. Lakini pia amesema katika radio nyimbo ya Attitude inapigwa kwa heshima ya Awilo Longomba na kwa sababu ni mpya, lakini bado huko hazipigwi kama vile zinavyopigwa huko nchini Tanzania nyimbo za Kinigeria. Harmonize anasema kwamba wasanii wa Kitanzania tunajidanganya kwa kujiona wakubwa Afrika na kwamba kila mtu anajiona ni mshindi kwa Afrika Mashariki. Anasema kwamba ndugu wasanii, amka, fuata ndoto zako na huenda kukawa mambo bado kama chege. Akiandika Harmonize ujumbe huo, lakini akisema kwamba Afrika Kusini wao ni washindi kwa sasa kwa sababu Africa Music ipo mikononi mwao kwa sasa, saundi yao imeshika kila sehemu. Anasema kwamba anaiona muziki wa Singeli nao unaweza kuchukua nafasi. Hayo ni Harmonize. Unaonaje juu ya ujumbe wake huu na unaonaje juu ya tambo zake hizi kwamba mwaka huu ni wake? Tujadiliane kwa pamoja na subscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.